Basi tuingie katika neno la Mungu siku ya leo moja kwa moja kutoka kitabu cha Zaburi ya 35 kwenye mstari wa kwanza. Kile ambacho nataka kusema nanyi katika siku hii ya leo ni jinsi Mungu anavyoweza kusema na tatizo lako. Kuna matatizo ambayo yanawakabili watu wengi na changamoto nyingi ambazo zinawakabili katika maisha, lakini lazima tuweze kufahamu ya kwamba tunaweza kuzungumza na matatizo yetu mbalimbali, lakini bado Mungu pia anao uwezo wa kuzungumza na tatizo ambalo linakukabili. Kwenye Zaburi ya 35 na mstari wa kwanza, Biblia inasema hivi: E Bwana, utete nao wanaoteta nami, upigane nao wanaopigana nami. Ni mtunzi wa Zaburi alisema maneno haya ambayo ni maombi, yalikuwa ni maombi yake, lakini maombi ya ajabu kidogo, kwa sababu katika hali ya kawaida ni maombi ambayo aliyaomba ili Bwana mwenyewe atete na wale watu ambao wanateta na yeye. Bwana mwenyewe apigane badala yake, apigane na wale watu ambao wanapigana na yeye. Kwa maneno mengine, unapoangalia ili andiko ni kwamba anaomba Mungu aweze kuzungumza na wale ambao wanazungumza naye kinyume, wale ambao walikuwa kama maadui. Maisha yetu yamezungukwa na watu wabaya. Maisha yetu yamezungukwa na watu ambao wengine hawapendi hatima zetu, wengine hawapendi jinsi ambavyo tunaendelea, wengine hawapendi jinsi ambavyo tunafanya kazi zetu na kupata upenyo na mafanikio. Maisha yamezungukwa na watu ambao wakati mwingine wako kinyume na wewe. Lakini Zaburi ambayo tumeisoma huwa ni mchanganyiko, ina mchanganyiko wa maombi, lakini pia ina mchanganyiko wa maombolezo ndani yake. Ni mchanganyiko wa maombi, lakini pia ni mchanganyiko wa maombolezo ndani yake. Kwa mtu ambaye yuko katika hatari, anapita katika shida, kwenye mambo magumu, basi Zaburi hii inamfaa kama jinsi ambavyo mtunzi huyu alikuwa pia amezungumzia. Hatujui hasa ni hatari gani ambayo ilikuwa inamkabili mtu huyo, lakini kwenye mstari wa 13 wa sura hii hii kuna kitu ambacho anajaribu kueleza kwamba alikabiliwa na ugonjwa. Kwenye mstari wa 13 anasema, bali mimi walipougua wao, nguo yangu ilikuwa gunia, nalijitesa nafsi yangu kwa kufunga, maombi yangu yakarejea kifuani mwangu. Kwa maneno mengine, ni mtu ambaye labda alikuwa anaumwa, lakini alipokuwa anaumwa kuna watu ambao walikuwa wanamshutumu kutokana na kuugua kwake. Unaweza ukawa unaumwa, halafu badala watu kuwa faraja katika tatizo ambalo linakukabili, basi wao wakatumika kukushutumu, wao wakatumika kukulaumu, wao wakatumika kusema kinyume juu ya maisha yako ama juu ya tatizo ambalo linakukabili kwa jinsi moja ama nyingine. Na ndio maana unapoangalia pia mstari wa 12 anasema, wananilipa mabaya badala ya mema, hata nafsi yangu ikaingia ukiwa. Unaona, ni watu ambao unawatendea mema lakini wanalipa mabaya. Kwa hiyo unapoangalia hii Zaburi ya 35 ni zaburi ya kipekee sana, kuanzia mstari ule wa kwanza ambao tulisoma, lakini mpaka hata mstari unapoangalia kwa mfano mstari wa 17. Mstari wa 17 mtunzi anaomba Bwana aingilie kati. Kwenye mstari wa 17 anasema, Bwana ni hata lini utatazama? Uiokoe nafsi yangu na maharabu na mpenzi wangu na wanasimba. Unaona, ni anamwomba Bwana aweze kuingilia kati katika tatizo ambalo linamkabili. Kanisa, msikilize jambo hili. Kuna maisha ambayo watu wanaweza wakapita na ukapita katika changamoto mbalimbali, lakini watu wasijali sana juu ya vile ambavyo unapitia wewe. Wakati mwingine unapita katika shida, labda kuna kuumwa, labda kuna ugonjwa ambao unakukabili, labda ni tatizo la kifamilia, labda ni tatizo kwenye ndoa yako, labda ni tatizo la kikazi ama chochote. Umepata changamoto ambayo ni kubwa. Kuna watu badala ya kusikitika pamoja na wewe na badala ya kulia pamoja na wewe, wao wanatumika kukushutumu, wao wanatumika kukulaumu. Wakati mwingine wanaweza kusema tutaona sasa, alikuwa anajifanya mjanja, tutaona sasa amefukuzwa kazi. Kuna watu ambao unapopata mabaya wao wanashangilia. Unapopata maumivu, wao wanafurahi. Unapopata shida fulani, wao ndipo ambapo wanafurahi na kushangilia juu ya jambo hilo. Kwa hiyo katika somo hili la leo ni somo ambalo ni muhimu. Wakati mwingine unazungumza maneno yako mbele za Mungu, hata hivyo bado ufumbuzi haupatikani, majibu hayapatikani na mambo mengine. Si kwamba Mungu haoni, wala si kwamba Mungu amenyamaza, lakini Mungu anakuwa na makusudi katika kila jambo. Na unapoona hali kama hiyo inatokea, lazima uweze kujua kwamba Mungu anao mpango na analo kusudi ambalo ni jema kwa ajili ya maisha yako. Nimeona watu wengi, kuna wakati ambapo mtu anapita katika changamoto na unakutana na mtu anasema, tutaona sasa, alikuwa anaringa sana, tutaona sasa, alikuwa hivi na vile, tutaona sasa. Unaona, wanakushtumu, wanakutupia mabaya. Wakati mwingine kuna watu wengine ambao wanapoona una tatizo, na wao ndipo ambapo wanaongeza matatizo juu ya matatizo. Nimeshawahi kuona watu ambao unakuta mtu amepata msiba. Mahali penye msiba ni mahali ambapo pana maombolezo, ni mahali ambapo mfiwa anahitaji kutiwa moyo, wanahitaji kujengwa, wanahitaji kufarijiwa, wanahitaji kusaidiwa. Lakini ngoja nikwambie kitu kimoja. Inawezekana ukawa hukifahamu hicho, lakini labda pia unakifahamu. Kuna watu wakishasikia msiba, kwao ni dili, kwao ni wakati wa kupata fursa fulani fulani. Wakiona tu kuna msiba umetokea, tayari wanapanga jinsi gani watapiga hela pale, jinsi gani watachukua hela katika hilo. Kwa hiyo unakuta maisha yako kwa jinsi ya tofauti. Si kwamba unapata shida watu wote wanasikitika, watu wote wana, hapana. Kuna watu wengine ambao wanatumia hiyo kama fursa ya kuharibu ama chochote kile. Katika hii Zaburi ya 35 ni ya kipekee kidogo. Nasoma mistari michache kwa kuruka ili nikupe pia changamoto ya kuisoma Zaburi yote ya 35. Kwenye mstari wa 22, tusome mistari mitatu pale mpaka wa 25. Biblia inasema, wewe Bwana umeona, usinyamaze. E Bwana, usiwe mbali nami. Uamke, uwe macho, ili kunipatia hukumu kwa ajili ya madai yangu, Mungu wangu na Bwana wangu. Unihukumu kwa haki yako, e Bwana Mungu wangu. Wasiseme moyoni, haya ndiyo tutakayo. Wasiseme tumemmeza. Unaona, wasiseme moyoni, haya ndiyo tutakayo. Wasiseme moyoni kwamba tumemeza. Kuna watu wako hivyo, likitokea jambo anasema ni tumemweza sasa. Likitokea jambo anasema kwamba ataona sasa. Likitokea jambo anasema tumemweza. Unaona, tumemeza. Yaani wanafurahia, wanashangilia. Dunia ni ajabu sana. Kuna watu ambao wanashangilia matatizo ya wengine, wanashangilia shida za wengine, wanashangilia taabu za wengine. Kwa hiyo katika huu mstari wa 22 mpaka wa 25 ni wito kwa ajili ya uthibitishaji wa kimungu, maana maisha yake yako hatarini. Ameona maisha yake yako hatarini, na ndio maana anasema kwamba usinyamaze, e Bwana, ili wasije wakapata nafasi ya kusema tumemweza, ili wasije wakapata nafasi ya kusema tumemmeza. Anasema usinyamaze, e Bwana. Ni maombi yangu katika wakati huu na katika unaponisikiliza, Mungu asinyamaze kwa ajili ya matatizo yako. Mungu asinyamaze kwa ajili ya shida yako. Maana yake ni nini? Anamtaka Bwana aingilie kati. Unaona, katika jambo ambalo linamkabili anasema uamke. Unapoangalia pale anasema uamke, usinyamaze, usimame, unitetee. Ni jambo la kipekee sana. Uamke, usinyamaze. Unafahamu Mungu anaweza kusema na nguvu za giza. Mungu anaweza kusema na watu pia. Mungu anaweza kusema na mtu yeyote yule ambaye kwa aina moja ama nyingine amekuwa akiingilia kazi zake au amekuwa labda akifurahia matatizo na mateso ya watu wengine. Mungu anaweza kusema na mtu yeyote, hata kama ni nguvu za giza ambazo zinamtesa mtu. Mungu anaweza kusema nazo. Mungu anaweza kusema hata na shetani pia. Anaweza kusema hata na majini na mapepo na wachawi na waganga na watu ambao wanasumbua katika maisha yako. Ngoja nikupe mfano ambao unaweza ukakusaidia. Nitakupa kama mifano labda miwili labda ambayo inaweza ikakusaidia au mitatu. Katika mfano mmoja ambao nataka kukupa ni kwenye Mathayo sura ya 8. Mathayo sura ya 8, unapoangalia pale kuna mfano ambao ni mzuri sana na ambao utakusaidia sana.
Mathayo sura ya 8, lakini tunaangalia ule mstari wa 32. Katika Mathayo sura ya 8 mstari wa 32, Biblia inasema maneno haya: akawaambia, nendeni. Wakatoka wakaingia katika nguruwe, na kumbe kundi lote wakateremka kwa kasi gengeni hata baharini, wakafa majini. Huu ni mfano ambao ni wa Yesu Kristo mwenyewe akiwa anaongea na mapepo ambayo yaliharibu maisha ya mtu kwa miaka mingi, na yalikuwa yamefanya kama maisha kwa mtu yule, yamemtesa kwa miaka mingi, yamekaa naye kwa miaka mingi. Na unafahamu Yesu alipokutana naye wakaongea mambo mengi, lakini yale mapepo yakaomba kwamba akiwatoa wapeleke baharini na akiwatoa wapeleke baharini na mambo mengine kama hayo. Biblia inasema Yesu akawaamuru wawatoke, watoke kwa yule mtu. Na alipoamuru watoke, mapepo yalitoka yakakimbia kwa kasi mpaka kule gengeni. Ninachokiangalia hapa ambacho nataka nikuonyeshe ni kwamba Yesu Kristo ana uwezo wa kuongea na mapepo ambayo yanatesa maisha ya mtu. Ana uwezo wa kuongea na mapepo ambayo yanakabili maisha ya mtu kwenye magonjwa, kwenye umaskini, kwenye laana, kwenye mikosi, kwenye shida. Anaweza kusema na mapepo na kuyaambia ya kuache na kuambia ya kuachilie uweze kuwa huru na mambo mengine kama haya. Kwa hiyo huu ni mfano wa kwanza ambao nitaka kukupa. Anaweza kuziamuru nguvu za giza nazo zikatii. Chochote ambacho anaweza akasema, anaweza kuziamuru nazo zikatii moja kwa moja. Huu ni mfano wa kwanza ambao nitaka uweze kuona. Ngoja nikupe mfano wa pili ambao utakusaidia pia kwamba Yesu aliwahi kuongea na upepo kule baharini. Katika Marko sura ya 4 mstari wa 35. Marko sura ya 4 mstari wa 35 ni mfano wa pili ambao ninakupa katika siku hii ya leo. Marko sura ya 4 mstari wa 35 mpaka mstari wa 30, wa 41. Biblia inasema siku ile kulipokuwa jioni, akawaambia na tuvuke ng'ambo. Wakawacha mkutano, wakamchukua vile alivyo katika chombo, na vyombo vingine vilikuwako pamoja naye. Ikatokea dhoruba kuu, upepo, mawimbi yakakipiga kile chombo hata kikaanza kujaa maji. Mstari wa 38, naye mwenyewe alikuwapo katika sheti amelala juu ya mto. Wakamwambia, Bwana Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia? Biblia inasema akaamka, akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Upepo kakoma, kukawa na shwari kuu. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga? Hamna imani bado? Kwenye mstari wa 41 anasema wakaingiwa na hofu kuu, wakaambiana, ni nani huyu basi hata upepo na bahari humtii? Haleluya! Hata upepo na bahari humtii. Unafikiri Yesu Kristo aliweza kuongea na upepo? Aliweza kuongea na bahari? Aliweza kuongea na hali ile ambayo imetokea katika bahari? Yalikuwa ni machafuko. Unaona, walikuwa wametoka katika huduma na wakaamua kuvuka kwenda upande wa pili, na ndivyo ambavyo maisha yetu pia yapo. Wakati mwingine tunatoka katika maeneo fulani ya mambo fulani tunakwenda kwenye maeneo mengine. Unatoka katika eneo moja ili kwenda katika eneo lingine. Wakati mwingine hata katika maisha ya kawaida unaweza kukaa katika maisha ya kawaida ukaamua kuondoka katika ukawaida ili labda ufanye biashara. Ukaamua kutoka katika kawaida ili labda uende ukafanye kazi. Ukaamua kutoka katika kawaida ili uende katika maisha mengine. Wakati mwingine pia katika ujana, waweza ukawa wewe ni kijana ukaamua kutoka katika maisha ya ujana ili uweze kuwa na ndoa. Kuna mahali ambapo unakwenda unataka kuvuka na vitu kama hivyo. Sasa walipokuwa wanataka kuvuka, Biblia inasema kule baharini kukawa na upepo, kukawa na mawimbi, kukawa na yani, ilitokea dhoruba kubwa ya upepo na mawimbi yakakipiga kile chombo mpaka kikataka kuzama, kwa sababu maji yalishaanza kuingia ndani ya maji. Katika vyombo ambavyo vinasafiri baharini, kati ya kitu ambacho ni muhimu ni kwamba maji hayatakiwi kuingia ndani. Kwa hiyo kimetengenezwa kwa jinsi ambayo maji yatakuwa yako nje, hayatakiwi kuingia ndani. Watu wanapokuwa ndani ya boti, wanapokuwa ndani ya meli, wanapokuwa ndani ya mtumbwi au chochote, maji hayatakiwi kuingia ndani. Sasa Biblia inasema hiki chombo kikaanza kuingia maji, maji yakaanza kujaa ndani, na Yesu alikuwepo, lakini kuna mahali alikuwa amelala. Biblia inasema wakaenda wakamwamsha.
Bwana, sio kitu kwamba tunaangamia sisi, sio kitu kwako kwamba tunaangamia. Yesu alipoamka akazungumza na upepo, alipoamka akazungumza na ile dhoruba, na alipozungumza na dhoruba na upepo kukawa na shwari kuu. Ni maombi yangu katika jina la Yesu, Bwana azungumze na dhoruba inayokukabili ya maisha. Bwana azungumze na dhoruba inayokukabili katika maisha yako. Bwana azungumze na tatizo linalokukabili na shida inayokukabili ambayo inataka kuyazamisha maisha yako, ambayo inataka kuzamisha wokovu wako, ambayo inataka kuzamisha ndoa yako, ambayo inataka kuzamisha kazi yako, ambayo inataka kuzamisha biashara yako, ambayo inataka kuzamisha huduma yako. Bwana azungumze na hiyo dhoruba ili upate kuwa huru. Yesu akazungumza na ile dhoruba, na alipozungumza na ile dhoruba, maandiko yanasema akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza utulie. Upepo ukakoma, kukawa na shwari kuu. Natangaza shwari kuu katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo, kwa maneno mengine, unafikiri kwamba Yesu alishindwa kuongea na wachawi au anashindwa kuongea na mchawi ambaye anakusumbua asikuloge? Unafikiri Yesu anashindwa kuongea na magonjwa ambayo yanakabili katika maisha yako? Unafikiri Yesu anashindwa kuongea na shida ambayo inakukabili? Unafikiri anashindwa kuongea? Hapana, hashindwi. Huu ni mfano wa pili ambao nimekupa, lakini ngoja nikupe mfano wa tatu ambao unaweza ukakusaidia. Kuna kitu ambacho unakihitaji sana kwa sababu mambo mengi yanafanyika kwa imani, lakini pia kwa maombi. Kuna vitu vingi ambavyo vinatokea ili Mungu aweze kusema na tatizo lako. Ili Mungu aweze kusema na tatizo lako, imani inahitajika, lakini maombi pia yanahitajika. Kuna mtu mmoja katika Biblia anaitwa Abimeleki. Huyu Abimeleki kuna wakati ambapo alitaka kumchukua mke wa mtu, alitaka kumchukua mke wa Ibrahimu, na yeye alikuwa ni mfalme, kwa hiyo alikuwa na mamlaka, alikuwa na nguvu na mambo mengine kama hayo. Na alipotaka kumchukua yule mwanamke, Biblia inasema katika Mwanzo 20 mstari wa 3. Biblia inasema katika Mwanzo sura ya 20 halafu mstari wa 3, kuna kitu ambacho Biblia inasema. Biblia inasema, lakini Mungu akamjia Abimeleki katika ndoto ya usiku, akamwambia, umekuwa mfu wewe kwa sababu ya mwanamke huyu uliyemtwaa, maana ni mkewe mtu, maana ni mke wa mtu. Mungu anazungumza na Abimeleki mwenyewe. Mungu anaingilia kati yeye mwenyewe na anazungumza na Abimeleki moja kwa moja. Unafahamu, unapoangalia kwenye mfano wa kwanza, Yesu aliongea na mapepo, na unapoangalia katika huu mfano wa pili, Yesu aliongea na dhoruba. Lakini angalia katika huu mfano wa tatu ambao nimekupa sasa hivi, Yesu anazungumza na mtu. Yesu anazungumza na Abimeleki moja kwa moja kwamba unachukua mke wa mtu, ni mke wa mwenyewe, haipaswi kuwa hivyo. Anazungumza na mtu moja kwa moja. Mungu ana uwezo wa kuzungumza na chochote, ana uwezo pia wa kuzungumza na tatizo lako. Ngoja nikupe mfano mwingine ambao unaweza pia ukakusaidia. Mungu aliwahi kuzungumza na nyangumi ambaye alimmeza Yona katika kitabu cha Yona sura ya pili. Yona sura ya pili. Yona sura ya pili. Lakini tutaangalia ule mstari ambao ni mstari wa 10. Yona sura ya pili, halafu kwa wanaoandika andikeni mstari wa 10. Biblia inasema katika Yona sura ya pili mstari wa 10, Bwana akasema na yule samaki, naye akamtapika Yona pwani. Mungu anaweza kuzungumza na nyangumi, hashindwi kuzungumza na ugonjwa unaokukabili, hashindwi kuzungumza na changamoto inayokukabili, hashindwi kuzungumza na shida inayokukabili, hashindwi kuzungumza na tatizo linalokukabili, hashindwi, hashindwi kabisa, hashindwi. Alizungumza na yule samaki, na alipozungumza naye akamtapika Yona pwani. Tunasoma hiyo Yona sura ya pili mstari wa 10. Bwana akasema na yule samaki akamtapika Yona pwani, sehemu salama. Ni maombi yangu kwamba Bwana akutoe katika shida hiyo, katika hilo tumbo la samaki, Katika huo ugonjwa unaokabili, katika huo masikini unaokabili, katika hiyo shida inayokabili, Bwana akutoe katika hiyo shida. Yona alitapikwa pwani, sehemu salama. Utoke katika tatizo na katika shida hiyo ukiwa sehemu salama katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo ni jambo ambalo nitaka uweze kufahamu kupitia mifano hiyo ambayo nimekupa. Kwa maneno mengine, unapofuatilia matukio na habari hizi ambazo nimekwambia, kuna vitu vya kufanya ambavyo nataka nikushirikishe pia katika saa hii ambavyo vitakusaidia sana. Nini cha kufanya kama unahitaji Mungu aweze kuzungumza na tatizo lako, kama unahitaji Mungu aweze kuzungumza na shida yako, kama unahitaji, haijalishi ni shida gani, hata kama ni shida za ndoa, hata kama ni shida za maisha, hata kama ni shida za kazi, hata kama ni matatizo ya kiuchumi, hata kama ni matatizo ya yoyote, chochote ambacho kinakukabili, Mungu anaweza kuzungumza na hilo tatizo. Hasa nini cha kufanya? Mara nyingi tunataka Mungu ahusike na maisha yetu, lakini sisi tukiwa hatuhusiki na vile ambavyo anataka. Kwa hiyo inakuwa ni shida kidogo. Ni rahisi sana. Jambo la kwanza nataka uwe ujitakase, uweze kuwa mtu safi mbele zake, uweze kuzungumza na Mungu jinsi inavyopasa. Kwa nini? Kwa sababu mara nyingi maisha ya dhambi yanatuwekea kizuizi. Dhambi huwa inawafarakanisha watu na Mungu. Isaya 59:1-3. Biblia inasema Mungu anasikia maombi, lakini dhambi za watu ndizo ambazo zimewafarakanisha asiwasikie. Kwa hiyo jitakase, tubu dhambi zako. Haijalishi kama unaishi maisha namna gani, ni dhambi za Mungu. Hakuna dhambi isiyosamehewa mbele za Mungu, wala hakuna dhambi ambayo inamshinda yeye kukusafisha. Kwa hiyo jambo la kwanza, jiweke sawa na Mungu, tubu dhambi zako, jitakase, ni kitu ambacho ni cha muhimu. Jambo la pili ambalo ni muhimu katika nini cha kufanya, omba Yesu Kristo aseme na tatizo lako ambalo linakukabili. Muombe aseme na shida yako, muombe aseme na huo masikini. Wakati mwingine umekemea hiyo roho mwenyewe haijatoka, umewekewa mikono, umeombewa, bado tatizo liko pale pale. Nini cha kufanya? Muombe Yesu Kristo aseme na hilo tatizo, muombe aseme na hiyo shida. Unafikiri wanafunzi wakati dhoruba inatokea mpaka wanakwenda kumwamsha Yesu Kristo kule alikokuwa amelala, hivi unafikiri hawajafanya maombi? Walishaomba sana wenyewe, walishakemea sana wenyewe na mambo mengine, lakini wakaona bado suluhisho halijapatikana. Kwa hiyo wakaenda wakamwamsha. Inawezekana kwenye tatizo lako unahitaji hiyo kumwamsha tu Yesu Kristo. Mwamshe, mwambie Bwana, nakabiliwa na umasikini huu, ukoo wetu unakabiliwa na shida hii, familia yangu inakabiliwa na shida hii, kuna tatizo la kiuchumi, hakuna fedha, watoto wanahitaji kwenda shule, chakula kinakosekana, kuna changamoto za ukabili. Mwambie Bwana, mwambie aweze kuzungumza na lile tatizo liweze kuondoka. Hiyo ni jambo la kwanza ambalo unaweza kuomba baada ya kujitakasa. Kwa jambo la pili ambalo katika orodha itakuwa la tatu. La kwanza, jitakase ili uweze kuwa safi mbele za Mungu, dhambi zinazuia. Lakini la pili, omba Yesu Kristo aweze kusema na tatizo lako, aingilie lile tatizo. Katika haya maombi, jambo la tatu, omba Mungu aseme na adui anayeshikilia chochote katika maisha yako, na adui ataachia. Kuna maadui wanashikilia vitu, ndiyo. Kuna wachawi, mapepo, majini yanashikilia vitu, na unaweza ukahangaika kwa miaka mingi na mambo mengine, vitu vimeshikiliwa. Omba kwamba Mungu aseme na adui. Anaweza kusema na huyo samaki, anaweza kusema na hiyo dhoruba, anaweza kusema na hilo tatizo, anaweza kusema na akasema na hayo mapepo ambayo yamefunga maisha yako, yamefunga maisha ya familia yako. Kuna familia za watu wengi wanateseka, hawajui nini cha kufanya, hawajui kitu gani wafanye. Maisha yao yamekuwa maisha ya mateso, maisha ya taabu, maisha ya kukata tamaa na vitu kama hivyo. Lakini katika jioni ya leo nataka nikwambie, mwambie Bwana aseme na wewe, mwambie pia aseme na hilo tatizo, aseme na hiyo shida, aseme na huyo adui. Mungu anaweza hata kuambia wachawi wasikuguse, hata kuambia wachawi wasikunyoshee kidole. Mungu anaweza na wachawi wakakuona wakakupisha njia. Inawezekana. Sema na Bwana, Mungu yupo tu kwa ajili yako. Na ndio maana unapohitaji Mungu aseme sasa na tatizo lako, wala hakuna shida, wala haina maana kwamba wewe umelala, Wala haina maana kwamba wewe huwajibiki, wala haina maana kwamba hujafanya wajibu wako. Hapana. Kuzungumza na Bwana juu ya hilo haina maana kwamba labda wewe umeshindwa kufanya chochote. Hapana. Lakini unapomwomba yeye aweze kufanya, lazima uweze kufahamu maombi ni muhimu ili aweze kufanya katika lile unapoomba, kwa sababu ile hali tu ya kuomba kwamba Bwana ninakuhitaji wewe katika shida hii, maana yake ni kwamba unamwonyesha kwamba umefika mwisho wa uwezo wako wa kawaida. Unafahamu ni kwa nini watu kila wanapopata tatizo wanatafuta mahali pa kwenda? Wengine watakwenda kwa wazee, wengine wanakwenda kwenye mizimu, wengine wanakwenda kwa waganga, wengine wanakwenda, kila mtu anakuwa amefikia ule mwisho wa uwezo wake wa kawaida. Kwa hiyo anatafuta uwezo wa ziada kushughulikia tatizo alilonalo. Kwa watu ambao tunamwamini Mungu aliye hai, uwezo wa ziada tunaupata kwa Yesu Kristo mwenyewe ambaye ni Bwana. Nenda kwake, zungumza naye kama baba yako, mwambie Bwana, mimi nimekwama katika hili, nimeshindwa katika hili, nimefikia mwisho, naomba Bwana unisaidie, na yeye atakusaidia. Angalia jinsi ambavyo maombi yale ambayo tumesoma ya kwenye Zaburi ya 35 yanasema wazi, Bwana, utete nao wanaoteta nami, upigane nao wanaopigana nami. Ni maombi yetu katika jioni ya leo. Bwana atete na wale ambao wanateta na wewe. Bwana apigane na wale ambao wanapigana na wewe. Mungu hashindwi na kitu chochote, na yasiyowezekana kwa wanadamu yanawezekana kwao. Kama kina Daudi waliomba maombi kama haya, teta na wale ambao wanateta nami, maana yake pigana na wale ambao wanapigana nami. Kama wao waliweza kuomba na Bwana alitenda, kwa nini sisi tusiweze? Inawezekana kabisa. Bwana akaingilia kati. Ngoja nikwambie kitu kimoja ninapomalizia. Je, unafikiri kwamba Daudi alikuwa na nguvu za kuweza kumshinda Goliati katika hali ya kawaida? Haikuwezekana. Lazima Bwana awe ameingilia kati. Haiwezekani. Daudi hakuwa na nguvu, Daudi hakuwa mwanajeshi, Daudi hakuwa na silaha maarufu sana, Daudi hakuwa mtu ambaye ana elimu kubwa ya kuweza kumshinda Goliati na vitu kama hivi, kwa sababu ya elimu, kwa sababu ya ujanja, kwa sababu ya hivi, wala hakuwa na silaha za maana, lakini aliweza kushinda. Kwa nini? Kwa sababu Bwana aliingilia kati katika tatizo lile. Maana Bwana alikuwa anatukanwa, alikuwa anadharauliwa. Ilibidi Daudi katika kujitoa kwake, Bwana aliingilia katika swala hili. Ni maombi yangu kwamba Bwana aingilie kati katika shida ambayo unayo, katika tatizo ambalo unalo, katika kile ambacho kinakukabili, na Mungu aweze kuonekana. Mungu akubariki. Neema ya Mungu iwe juu yako. Bwana azidi kukutetea, Bwana akupiganie usiku na mchana, uwe upande wake katika jina la Yesu Kristo. Amen.